Zari the Boss Lady pamoja na Diamond mara nyingi wamekuwa wakiwapa watoto wao furaha pindi tu ambapo wanakuwa karibu yao, lakini pia pindi tu ambapo wanaona kabisa kwamba watoto wetu kwa sasa wanahitaji kutuona tukiwa pamoja. Na tumekuwa tukishuhudia mara nyingi Diamond amekuwa akienda kule Afrika Kusini, na akasema kwamba kwa mwaka huu 2021 Diamond ameenda kule kama mara mbili hivi, na tumeshuhudia alienda kwa ajili ya kutengeneza albamu yake ambayo anaiachia mwaka huu 2021, lakini pia alienda tena kuwaona watoto wake, kuwatembelea tu nyumbani, na tukashuhudia kwamba Zari the Boss Lady alimpokea kwa ukubwa na alimwandalia vitu vizuri sana Diamond pamoja na timu yake nzima. Ni kitu ambacho kiukweli kila mmoja alikipenda baada ya kuona kwamba Zari the Boss Lady bado ana upendo mkubwa sana na Diamond, na hivyo ndivyo jinsi ambavyo inahitajika. Licha ya kwamba watu mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii wamekuwa wakimzungumzia vibaya Zari the Boss Lady na kusema kwamba amekuwa akijishusha sana kwa mzee mzima Diamond, na mara nyingi huwa anafanyiwa vituko vingi, lakini bado yuko na mzee mzima Diamond. Zari ni moja kati ya wanawake ambao mara nyingi hawachukulii vitu kiasira hasira tu, kwa sababu anafahamu kwamba ana familia kubwa yeye pamoja na mzee mzima Diamond. Kwa hivyo hawezi kuchukua maamuzi ambayo watu wengi wanatamani achukue, kwa sababu anajua kwamba watakaoumia ni watoto wake, au sio? Bwana, hicho ni kitu cha kujifunza kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu anafanya vitu ambavyo kiukweli baadhi ya watu wanampongeza na baadhi ya watu wanajisifu sana kumshabikia Zari the Boss Lady. Moja kati ya watu ambao mara nyingi wamekuwa wakithibitisha kwamba wao wako kinyume kabisa na Zari the Boss Lady, huyu ni Mange Kimambi. Ni moja kati ya watu ambao mara nyingi wamekuwa wakithibitisha kwamba wako kinyume kabisa na Zari the Boss Lady, na amekuwa akizungumza na kumponda katika mitandao ya kijamii akisema kwamba ni mwanamke ambaye kwanza amezeeka, lakini pia kingine ni kwamba anamforce sana mzee mzima Diamond kuweza kuwa pamoja. Naweza kusema kwamba Zari hamforce mzee mzima Diamond, lakini Diamond ana jukumu kubwa sana la kuweza kuwalea watoto wake. Kwa hivyo akipata ruhusa ya kwenda kuwaona watoto wake, basi lazima aende kuwaona watoto wake kwa sababu ni watoto wake. Kwa hivyo sio kwamba Diamond anafosiwa na Zari the Boss Lady au kuna kitu ambacho anafanyiwa. Ni japokuwa kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake katika mitandao ya kijamii, na mmoja kati ya watu hao basi ni Mange Kimambi ambaye kwa upande wake amekuwa akizungumza vitu vingi sana. Inaonyesha kabisa kwamba anatamani kuona kwamba Zari anamnunia kabisa mzee mzima Diamond na wasiongee tena, lakini kwa upande wa Zari ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu tayari ana familia na mzee mzima Diamond wana watoto wawili tayari. Kwa hivyo ni kitu kigumu sana ambacho Mange anatamani Zari akikifanya, lakini Zari hawezi kukifanya kama jinsi ambavyo waliwahi kuzungumza. Sasa kitu ambacho kimefurahisha wengi ni baada ya Diamond kuweza kuposti video ikionyesha akiwa na watoto wake huko Afrika Kusini. Baada tu ya Diamond kwenda Marekani kuweza kufanya show yake, ni show nyingi sana ambazo alizifanya na tulishuhudia pia aliweza kuziposti, lakini pia alivyotoka kule alienda mpaka kule kwa watoto wake, tukashuhudia akiposti baadhi ya video mbalimbali zikionyesha akiwa na furaha kubwa na watoto wake wakiwa wanaimba na vitu kama hizo. Bila shaka kwa watu ambao walifuatilia video zilizopita walishuhudia kitu ambacho nilikiposti kwamba Diamond aliposti video akiwa na watoto wake wakiwa wanaimba, na ikaashiria kwamba kuna kitu ambacho kinakuja kati ya Diamond pamoja na watoto wake. Kwa wale ambao wamekuwa wakimfuatilia sana Diamond kwa muda mrefu, wameshuhudia kwamba kwa miaka iliyopita kama miaka miwili hivi, kama sio mmoja, Zari the Boss Lady alikuja Tanzania pamoja na watoto wake, na tukashuhudia kwamba Diamond aliingia studio na mtoto wake ambaye ni Tiffah, na wakaandaa nyimbo ambayo inaitwa Sitaki, japokuwa mpaka sasa nyimbo ile hakuweza kutoka. Kwa hiyo baada ya Diamond kuonekana tena studio akiwa na watoto wake, huenda bado kuna kitu kipya ambacho anakiandaa ye pamoja na familia yake hiyo. Bwana, ni kitu kizuri sana baba kufanya hivyo kwa ajili ya watoto wake, na pia ni kitu kizuri sana ambacho mashabiki wengi wamekuwa wakikitamani, na maoni yamekuwa ni mengi sana baada ya kumuona Diamond akiwa yuko Afrika Kusini. Mashabiki wengi wamekuwa wakimpongeza kwa sababu ni mtu ambaye mara nyingi amekuwa akionyesha upendo mkubwa sana kwa familia yake hiyo, lakini pia amekuwa akifanya kile ambacho kinahitajika kama baba kufanya kwa watoto wake, au sio?